Jambo dogo wewe unaloliogopa. Je, jambo kubwa unaweza kulifanya kweli? Unaweza kuua kweli?
Kuua?
Binti, mbona unashangaa? Utaweza kazi kweli?
Nitaweza. Na kwa kuwa nishakwambia kuwa nitaiweza hii kazi.
Safi sana. Nahitaji watu jasiri kama wewe.
DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA. Litamani nikutunze, litamani nikubebe mwanangu.
Hebu subiri kwanza. Nimesahau kukuuliza pale ulikuwa unaongea nini na dokta?
Hebu tufike kwanza nyumbani. Hayo yote tutaenda kuyazungumzia nyumbani.
Wewe niambie kwanza.
Sawa. Yeye cha zaidi alichokiongea kwamba ni mazuri kukuhusu wewe. Kwa hiyo hali yako. Unajua fika kwamba kwa kipindi ambacho upo hapo unahitaji uangalizi sana. Na isitoshe kikubwa hasa ambacho hata mimi kinaniumiza kichwa, damu yako imepungua kupita kiasi. Na kama ninavyokujua ulivyo mbishi, naweza nikakuelekeza jambo hili, wewe unafanya hivi. Vitu ambavyo vinaweza vikakufanya kuongeza damu na kukufanya uwe na afya nzuri. Si umenielewa?
Ah, huyo daktari yako hajanishauri kiukweli. Eti niache sijui udongo, sijui ndimu, soda. Hapana, labda nijitahidi.
Yaani sio jitahidi, uache kabisa. Na unajua fika kabisa siku ya kujifungua utamwaga damu nyingi sana. Sawa?
Sawa.
Halo. Ah, nimetoka kliniki hapa. Ah, imeshakaa sawa. Basi sawa, muda mchache nitakuwa hapo. Sawa sawa. Fundi Rama amenipigia simu. Ameniambia kwamba pikipiki yangu imeshapona. Na unajua fika kabisa kwamba tungekuwa na pikipiki sasa tungekuwa tushafika nyumbani. Wewe nyumbani.
Haya sawa, pia usichelewe kurudi. Pia usisahau kuniletea ndimu na udongo.
Yaani wewe kama kuku. Na kufukuza sasa hivi muda huo unarudi. Yaani tumetoka kukizungumza nini na unataka kufanya nini?
Wewe usisahau.
Nitakuletea lakini itakuwa mara ya mwisho.
Sawa.
Awai nyumbani.
Kingine usichelewe kurudi uje uoshe vyombo na kupika. Mimi sijisikii vizuri leo.
Sawa.
Haya, ngoja mimi.
Mwili wote ganzi, moyoni simanzi, si wa leo si wa kesho, nipo nipo tu. DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA. Litamani nikutunze, litamani nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe. DNA, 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 DNA.
Unamwona huyu hapa? Unamfahamu?
Ndio namfahamu. Huyu ndo yule ambaye nilichota nyayo zake.
Sasa kuna kazi moja ambayo nataka uifanye.
Kazi gani?
Nataka uchome kisu cha moyo, nione damu yake.
Nimchome?
Ndiyo. Fanya kazi yako. Unaogopa nini?
Choma! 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 Choma!
Hansi. Hansi.
Vipi?
Nimeota ndoto ya kutisha.
Safi sana. Hiki kilikuwa kini macho tu. Lakini ipo siku utafanya ulivyoangalia hapa. Umenielewa?
Umeota ndoto ya kutisha?
Ndio.
Ndoto gani?
Nimeota yani sijui nimekufa afu kuna watu wawili wamenizunguka. Mmoja anamwambia mwenzie nichome kisu. Nimeota vitu vya ajabu ajabu hata sielewi.
Angel. Hiyo ni ndoto tu. Na haiwezi kuwa kweli. Kwa hiyo amini katika ndoto. Kwani hapo ulipo umekufa kweli?
Hapana.
Litamani nikutunze, litamani nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe. DNA, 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 DNA.
Dr. Wadadi.
Binti, mapokezi kule.
Dr. Wadadi.
Binti, kipi usichonielewa? Nimekwambia mapokezi ni kule.
Sina shida na mapokezi.
Sawa, hauna shida na mapokezi. Una shida na nini?
Nimeagizwa na Kimwaga.
Mimi sielewi bwana. Wewe niambie tu kilichotokea huko.
Kwanza nilivyofika nimemwelezea dokta kuhusu hali yangu inayonikuta kutapika mara kwa mara.
Ina maana wewe unafanya kazi na Kimwaga?
Haikuhusu.
Najua inahusu. Lakini sijui naweza kufahamu kwamba Kimwaga ni nani yake wewe.
Hicho sicho kilichonileta.
Sawa. Aya. Niambie. Amekuagiza nini Kimwaga?
Kaniagiza maji ya maiti na vitovu vya watoto wachanga.
Sawa. Vinapatikana. Sasa unaweza kunisubiri hapa nikakuchukulia.
Sawa.
Sawa. Unajua nini Angel? Hiyo ni hali ya kawaida kwa kila mjamzito aina yoyote. Sawa? Utapika mpaka kuhisi kizunguzungu. Sawa. Kwa hiyo ndio hofu kabisa.
Sawa, na pia nimeshauriwa nile sana mboga za majani, matunda, maji kwa wingi.
Ah. Nimeelewa juu ya hilo. Na pia nitalifanyia kazi. Kwa hiyo ndio shaka kabisa.
Ah, sawa.
Kaandae basi kilichukua. Au ndio umechoka?
Nimechoka lakini nitafanya. Ngoja nipike.
Sawa.
Sasa binti, mzigo wako ni huu hapa.
Litamani nikutunze, litamani nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe.